Ni moja kwa moja kutoka hapa makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans. Hichi unachojionea hapa sio mafuriko ya watu. Hichi unachojionea hapa sio kwamba kuna tamasha hapa, kwamba kuna msanii mkubwa hapa Diamond anapiga show. Hawa ni wananchi ambao wanakuambia wanaishi kwenye mazingira yao wao waliojiwekea. Na hii foleni unaiona ni foleni ambayo wanaenda kuchukua supu pamoja na vitafunwa vyake, wanapiga supu yao wakijiandaa kwenye wiki ya mwananchi hapo kesho. Unaambiwa bwana sold out imefanyika jana majira kama ya saa tatu tatu hivi, sold out imeisha ndani ya masaa, ndani ya siku 4 sold out imefanyika, na hii yote ni kutokana na kubezwa kwenye mitandao ya kijamii ama wananchi wenyewe walikuwa wanavutia tu kasi ile ya ununuaji wa tiketi. Mambo yakoje? So wameshanunua tiketi, kinachofuatia hapa ni kujipongeza. Tiketi zimeshanunuliwa, kinachofuatia hapa ni kujipongeza, na wananchi wameshajitokeza, hawajawaangusha viongozi wao, na kama kawaida hii foleni sijajua itaisha saa ngapi. Kwa sababu ndo kwanza sasa hivi saa 4 asubuhi. Sasa sijajua foleni hii itaisha saa ngapi, lakini wananchi wenyewe wanakuambia wako tayari kuacha kila kitu, ila sio swala linaloitwa supu. Bwana, hawa wote ni wananchi Young Africans. Ukiwaangalia hapa wamependeza na jezi zao za msimu huu na msimu uliopita, lakini wanakuambia kesho Kolo leo supu waonji. Sasa Kolo ni nani? Wenyewe wanamjua Kolo ni nani. Na ili ujulikane wewe ni mwananchi, na ndio maana wamekuja hapa na jezi zao. Bwana, huyu ni mchawi wa Yanga. Bwana, inakuwaje?
Naam.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu. Hapa zimechinjwa ng'ombe 30. Ni mbeberu ile yenyewe tu. Kuja. Watu nakula nyama mwanangu.
Hii bakuli ya ngapi?
Hii bakuli ya 10, nimekula chapati 7.
Sasa wewe unakunywaje bakuli 10 wenzako wako kwenye foleni?
Mwanangu wote wanakunywa hapa, kuna ming'ombe imechinjwa mingi 30 mwanangu. Wao kwa ajili ya kuja kushangilia magoli ya kesho. Watu wanabomolewa wale. Mwanangu Yanga Day oye. Yanga Day iko vizuri. Wananchi! Wananchi! Mwanangu kwanza leo sisi wananchi, sisi ni wana Israeli. Sisi ndo tunachinja. Mwana Israeli kazi yake ni kubomoa na kujenga. Kwa hiyo kama wewe ni mwana Israeli, wewe ni mwananchi, wewe ni mwana Israeli. Unaiona hii?
Kwa mara ya kwanza mnamkaribisha Chama na supu.
Huyu Chama mazoezi aliyoyafanya amefundishwa na roboti. Mguu mmoja wa Chama sasa na kikosi chote cha Koro. Tarehe 8 Chama anapiga matatu. Chama asipofunga Koro, naomba wachukue kisu akinae. Hicho kisu akinoe, halafu wachukue mkono wangu wakaukate, alafu wakampelekee mke wangu waseme ubwaya ubwera, na wasipofanya hivyo na wakata wao. Hii ndio supu. Kila mwana Yanga atoka kunywa supu ananenepa leo.
Kwanza tiketi unayo?
Tiketi? Kama kashanipa tiketi hapa ya VIP. This is my ticket man.
Kumbe wanachosema watani wenu kwamba nyinyi mnasubiria tiketi za kupewa ni kweli?
Kama shemeji yangu nimempa Pamela. Ndio maana kanikatia tiketi mpaka ya Yanga Simba kashanikatia.
Sasa jezi mpya mbona hamna jezi mpya? Jezi mpya sijakuona.
Subiri, sisi tunahamasisha kwanza. Mimi nilikuwa nataka niombe kitu kimoja tafadhali. Nilikuwa namuomba Hamisa. Hamisa, wewe ni mwanamke mzuri duniani, wewe ni wa sita. Hamisa Mobetto kwa sasa hizi Aziz Ki sasa mimi tusimpe mapenzi mazuri, tufanye vizuri, anaanza ligi. Kwa tunaomba punguze kidogo mapenzi, tunamtegemea. Hata ungelikuwa wewe mwanaume unakutana na baby, mwa, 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 utasahau. Nilikuwa naomba Hamisa kwa sasa hivi utulie kwanza, Aziz Ki ana mechi. Hamisa wewe ni mzuri, hata Israeli akija kukuua ukimbusa na kuacha. Mwanamke wa kwanza Tanzania kwa uzuri ni Hamisa. Kwa hiyo Hamisa tuombe mwache Aziz Ki kidogo. Wamwache kwanza, amwache Aziz Ki acheze ligi, asimpe mapenzi, asimpige pisa bibusu, mwa, asimshike shike, kwa kocha huko.
Aziz Ki na Hamisa ni wapenzi?
Wewe uone na maana wewe uone wewe ni mkubwa.
Mimi naona picha tu.
So picha Aziz Ki pale anakula hivyo. Aziz Ki ndio maana sasa hivi kanenepa. Mtu yoja, mimi ndio maana kama kuna mwanaume alimwacha Hamisa hana akili. Hamisa hata mimi nikimfumania simwachi. Yaani wanawake wote duniani mzuri kuliko wote ni Hamisa. Hamisa kwenye maziwa yake ana dhahabu, Mungu alimpa pale. Aziz Ki pale usiache, ila Hamisa kwa kwanza Aziz Ki kwanza umuache kwa muda, acheze ligi. Yuko pale anakula bata tu. Wewe wananchi, wananchi GSM. Wewe nataka niongee ni kweli. Akili moja ya engineer sasa na akili zote za viongozi wote wa makala.
Nilikuwa nawaambiaje washabiki wa Simba kwa sasa hivi Simba ni mbovu. Ni bora washabiki wa Simba wakamshabikia Khadija Kopa, maana anaimba vizuri. Koma koma kunifuatilia, nina bwana wangu ndani, nani asiyemjua? Wakasikiza Khadija Kopa kwa muda, Simba mbovu itawaua. Hii ni nyama, unajua hii ni nini?
Nyama.
Sio nyama. Hii ni nyama, lakini kile kiungo cha chini korodani, natafuna korodani tu balabi ya.
Bwana ni shabiki wa klabu ya soka ya Yanga huyo. Sisi tuko hapa Jangwani tunaendelea kupiga story na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, na hawa wote ni kuambia tu kwamba kuna bonge la foleni hapa. Bwana, bonge moja la foleni liko hapa na sidhani hii foleni itaisha saa ngapi? Watu wako hapa majira ya saa ngapi? Wamefika hapa saa ngapi? Na foleni hii imepigwa hapa majira ya saa ngapi? Bwana mzee wangu, kwema?
Wema.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana, saa ngapi hapa umekuja?
Mimi nimefika sasa hivi.
Ah, ina maana wewe jogging hujaiwahi.
Jogging mimi nimechelewa.
Bwana, kwenye uuzwaji wa tiketi pale wananchi mlikuwa nyuma nyuma sana, lakini leo kwenye supu umewahi mapema mno.
Kwenye supu tumewahi mapema. Tumekuja kwenye supu, tiketi tulikuwa tumeshamaliza. Tiketi zimeshaisha. Ndio maana tumekuja kwenye supu tukiwa tumeshamaliza tiketi.
Kwa hiyo kinachofuata hapa sasa hivi ni kujipongeza, kesho Yanga Day.
Kinachofuata ni kujipongeza, kesho Yanga Day. Mwanzo mwisho.
Lakini bwana, wanasema nyie hamnunui tiketi mpaka mbustiwe na watani wenu bwana.
Hakuna kitu kama hicho. Tutabustiwa kivipi?
Bustiwa mnyamunui mpaka msemwe.
Hamna kitu kama hicho. Utabustiwa na nani? Wangesema kama labda wanatubusti, labda wanatuchangia hapo sawa. Lakini sisi wenyewe kwa pesa zetu.
Okay. Bwana, foleni kubwa kweli kweli, utaiwahi?
Hii foleni taiwahi tena vizuri.
Nyama supu.
Nyama zipo za kutosha.
Nasikia ng'ombe ameongezwa wako.
Zipo za kutosha. Nyama ng'ombe 60 zimechinjwa.
Bwana, unakuja sasa hivi kutoka wapi?
Mimi nimetokea Tegeta.
Ah, Tegeta. Okay, lakini kule Tegeta kule ungepata supu kule ya 2000 ujue vipande vingi.
Supu napata lakini na hauje kwenyewe Jangwani.
Okay. Bwana, sasa hii ina tafsiri gani kwa kutoka kwenye viongozi wa Yanga kwenda kwa mashabiki? Tafsiri yake hii ni nini?
Furaha. Tafsiri yake ni furaha. Ni furaha. Hamna kitu kingine. Upendo, furaha, burudani ndio tafsiri yake.
Shikamano.
Bwana, kama engineer mnataka kumpa timu hivi moja kwa moja.
Engineer itabidi apewe timu moja kwa moja. Hatuwezi tukamwacha kumpa timu yule.
Maana kwa raha hizi sio mchezo.
Yupi? Umesema nani?
Nasema kwa raha hizi sio mchezo.
Kwa raha hizi sio mchezo, engineer itabidi akabidhiwe timu. Yule ni mtu wa mpira.
Bwana, jana imepigwa dua hapa. Baada ya dua watu wamekula cha mtume hapo. Ulikuwepo kwanza jana?
Jana sikuwepo.
Jana ukuwepo kwenye dua, leo upo kwenye supu. Bwana, wewe unapenda sana supu wewe.
Hapana, jana nilikuwa kwenye majukumu mengine, nilichelewa jana.
Okay. Hapo umekuja saa ngapi?
Hapa nimekuja saa 3.
Saa 3. Okay, jogging umewahi?
Nimechelewa kwa sababu nilikuwa kazini, nimetoka kazini ndio nimekuja hapa.
Ah, bwana, mashabiki wa Yanga wanapenda supu sana. Ameacha kazi amekuja kwenye supu.
Jana nilikuwa night ndio maana nimekuja kwenye supu hapa. Nimepita hapa nikimaliza.
Kwa hiyo hii sasa hivi umetokea wapi?
Nimetoka kazini, nimefika hapa kwenye supu, nikimaliza hapa naondoka nyumbani nasubiria mechi kesho.
Bwana, una neno gani sasa la kumwambia Engineer Hersi na uongozi wake?
Mimi namuombea kila laheri awe hivi hivi. Wana Yanga tunampenda.
Kesho matarajio yenu?
Matarajio yetu sisi ni kupata furaha.
Bwana, mimi nikutakia kila la heri kwenda kuchukua pale bakuli yako.
Asante, amina sana.
Bwana, bado tuko hapa na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, tutapiga nao story. Hii ni Kishamba TV kutokea hapa makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga. Unaambiwa kama una eneo huwezi kufanya sherehe. Kama una eneo huwezi kufanya sherehe. Bwana, inakuwaje?
Swali kama kawa
Kwa vizuri? Bwana, kama nimetumia, kuna kauli moja nimetumia hapo, kama una eneo huwezi kufanya sherehe.
ni
Eneo hili linawapa jeuri sana hili.
ndo maana mwananchi unaichukua nchi nzima. Ehe, ndo maana mwananchi tunachagua maeneo ya kwetu. Ehe, kama sio mwananchi tutakuchagulia wewe, nenda pale au nenda kapange pale.
Bwana tu.
Tunampangia sisi, sisi ndo mwananchi. Ndo maana mwananchi.
Unafikiri watani wenu wanakwama wapi kwenye vitu vidogo vidogo kama hivi?
Hivi ndivyo vitu vinavyowavutia watu. Ndio maana unawakusanya watu. Sio kwamba watu wote hapa wamekosa hela ya kunywa supu. Hapana, ni moyo, ni wito, wameitikia wito wa viongozi na upendo. Hapa narudisha fadhila kwa mashabiki.
Hii ni fadhila kubwa na viongozi, hili sio jambo dogo. Ni kama mtu umempa milioni 1 lakini kupata tu supu hii hapa. Mtu shangana milioni 1 anakuja kupanga mstari kama hivi hapa. Lakini anakuja kupata supu ambayo thamani yake hata 5,000 shangaa ifiki. Umeona?
Bwana, wewe umetokea wapi bwana?
Mimi nimetokea Tukuyu Mbeya.
Mbeya. Umetokea Tukuyu Mbeya kwa ajili ya wiki ya mwananchi au umetokea Tukuyu Mbeya unaishi hapa Dar es Salaam?
Amna, kwa ajili ya wiki ya mwananchi nimefika asubuhi hii hapa.
Fika asubuhi moja kwa moja kwenye supu ya mwananchi.
Nimeona lazima nikapate supu. Ni kama jambo la sensa la serikali. Lazima tukahesabiwe kwa sababu ni swala la kisensa hili. Usipo yani swala la sensa mtu hakulazimishi kwenda, unaenda mwenyewe. Bwana nikahesabiwe kama mwananchi. Ndio.
Wananchi mnapenda sana supu. Yaani siku zote hizo hujaziona ukaona ngoja nije nitoke jana Mbeya mpaka asubuhi kesho ni wahi supu ya Yanga.
Sijajua supu ya mwananchi ni tamu kiasi gani, kwa sababu ukivaa jezi ni tamu. Kila kitu cha mwananchi, ukienda kwa mtani unampiga 5-1. Kwa kila kitu kinaenda sawa kwa mwananchi, akikwami kitu. Umeona? Mimi kama mwananchi yani ni furaha tu. Umeona? Kuna muda shangaa sili hata siku nzima, ila nina furaha tu kuvaa jezi ya Yanga. Umeona?
We ni Mnyakyusa au?
Ni Mnyakyusa uji. No Mwaisa, amnaga Mwaisa mshamba.
Waambie basi Waisa kule kwamba upo Jangwani hapa sasa hivi unapiga supu na kesho unakuwepo uwanjani.
Bwana one nifumie kutukuju. Kukaja kwa kurutengano ndi bwana kwa kibatata kuombea. Ndi pakunwe supu hapa ya mwananchi. Jambo limefana. Si unaona kama wananchi kama wote hapa. Ndugu zetu wanaona wivu, kuna wengine wanataka kuingia chocho chocho waje kupata upendo kama huu lakini wanashindwa. Umeona? Waambie viongozi wao nao wapate warudishe kwa fadhila kwa wananchi au kwa timu yao.
Kadi ya shabiki au unachama?
Ni mwanachama mpya. Yani Nataka ndo nimekuja huko kwa ajili ya nani kadi.
Na una kadi?
Nimekuja kwenye jambo la mwananchi afu nafuatilia kadi pia. Kwa leo lazima nikamilishe vyote.
Bwana, twende kwenye supu.
Hapo anakubali mzee baba.
Bwana, kutokea hapa maeneo ya Jangwani, makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga. Mimi naitwa Morris, hii ni Kishamba TV, niko nyuma ya kamera, niko na mtu poa.